Uchimbaji wa changarawe umekuwa tegemeo kwa jamii nyingi ambazo zinaishi kaunti ya Kajiado. Licha ya jamii hiyo ya Wamaasai kujulikana kwa ufugaji, wengi wamejitosa kwenye biashara ya uchimbaji changarawe, ambapo baadhi ya viongozi wa vijana wamesema kuwa kuna dosari kwenye sheria zinazosimamia biashara hiyo. Nancy Kering ana maelezo zaidi.
Ingawa kaunti ya Kajiado hutegemea ufugaji, biashara ya changarawe imekithiri. Biashara hiyo ya changarawe imetoa fursa za ajira kwa wakazi wengi kwenye maeneo ya kaunti ya Kajiado, licha ya changamoto wanazopitia wakazi hao. Eneo hili la Enduata ni mojawapo ya maeneo yanayoendeleza uvunaji wa mchanga. Wakazi wanasimulia jinsi changarawe inategemewa na familia nyingi licha ya kuwepo na changamoto si haba.
Hizi malori zinabeba lori nne, lakini mwenye shamba au yule anauza mchanga analipiwa lori moja, lakini lori inabeba lori nne.
Hii kazi tuna changamoto, unakuta hizi magari zinajaribu kwa sababu ya uzito inaharibu barabara zile ambayo tunapitia. Hata kama mtu anaweza kuwa mgonjwa, unakosa mahali ya kupitisha ule mgonjwa, inakuwa sababu barabara imechimbika, imeharibika, imekuwa na mitaro.
Tunaumia na pesa ni kidogo sana, kwa sababu lori moja ikikuja kwa mto inalipa sisi 13,000 peke yake. Kwa hivyo pesa ile ya lori iko chini zaidi.
Safari iliyoanzishwa na baadhi ya vijana wa kaunti ya Kajiado kwa ushirikiano na Power to Youth AMREF kutaka mapendekezo ya sheria ya uvunaji wa rasilimali imefikia upeo baada ya mswada kuwasilishwa katika bunge la Kajiado.
We are happy that this is a multi-sectoral approach. We have a bipartisan approach on this. The County Assembly is here with us and they have committed to working with us in this. And we have the County Department of Natural Resources, the executive part of the county, working with us to see this.
Tukipitisha sheria hizi basi itakuwa ni mwanzo mzuri katika kuhakikisha kwamba wananchi wote wa Kajiado watafaidika kutokana na rasilimali hii ambayo ni yao. Lakini kwa vile ilivyo kwa sasa, faida ambayo inakuja kutokana na kitengo hicho ni kidogo sana.
We are in the process of developing a policy and an act in consultation with the executive arm of government and the MCAs who are actually the people to pass this into being an act.
Vijana hao sasa wamepata fursa ya kuhudhuria kikao cha kamati ya mazingira kwenye bunge la Kajiado na kuzungumzia matarajio yao ya kutaka kupitishwa kwa mswada na sheria ili jamii zinazojihusisha na biashara hiyo zisidhulumiwe.
Tukaonelea ile masuala ambayo huwa inapatikana, tatizo za conflicts ambayo inapatikana kati ya serikali na jamii kwa ujumla, mara kwamba serikali inataka kusimamisha mchanga na jamii wanakuja kwa nguvu sana kusema mchanga haiwezi ikazuiliwa. So the conflicts management ambayo serikali huwa inatumia sema the approach must, tumekubaliana itakuwa ita change through hii petition ikikuja kuwekwa kwa assembly during public participation.
Kilichosalia sasa ni mjadala kuhusu pendekezo hilo kujadiliwa na wabunge wa kaunti hiyo kabla ya kupitishwa kwa sheria. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Kajiado.